Karibuni majina yenu tafadhali.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Paulo Nyiti, pembeni yangu ni mke wangu anaitwa Michelle Nyiti. Tunapenda kumshukuru Mungu sana, ametushindia ujana. Tangu tukiwa kwenye mahusiano ametushindia ujana, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Pia tunapenda kuwashukuru watumishi wa Mungu, Baba Askofu, Mama Askofu, Mchungaji Laki na wazee wote wa kanisa pamoja na mashemasi na watu wote waliohusika kwenye harusi yetu. Mungu awabariki sana. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Mke wako ana neno la kusema?
Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu, tumshukuru Mungu sana.
Hawa na ndoa wapi hawa? Simameni hapo.
This is our newlywed. They're here to give glory to God. God have helped them.
Jamani, hawa vijana wamefungiwa ndoa zao wiki moja na nusu iliyopita. Mpe Yesu makofi kwa ajili yao.
Clap for them.
Wanamshukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu amewatendea.
They give glory to God for what God have done for them.
Waliona ilikuwa ngumu, lakini kwa Mungu akawarahisishia.
They saw it is hard, but God have made it easier for them.
Lakini nataka niwaombee
But I would like to pray for them,
kwa ajili ya roho ya kisasi.
for their payback spirit.
Kuna baadhi ya watu waliokuja kuwaona na kutoa zawadi zao,
Some people came to see them and give them their gifts.
wengine wakanena umaskini
Some of them, they spoke poverty upon them.
kwenye zawadi zenu. Wengine walikuja kama wanatoa zawadi lakini wamenena faraka, wakanena umaskini kwenu,
The people came with their gift, but they spoke poverty and the conflict between you.
wakanena kushindwa ili mpite kwenye mambo magumu.
They spoke that you should go through hard things.
Mungu anataka niwaombee muwe na miaka mitimilifu ya furaha na amani,
God wants me to pray for you for to have the fulfillment years of happiness and joy.
na yale walionena yasitokee.
To what they have uttered do not happen.
Kutoka kwenu umekuwa ukisumbuka na roho ya mauti,
From your side, you have been suffering from a spirit of death,
hasa wewe binti
especially the woman.
umekuwa ukisumbuka na roho ya mauti.
She has been suffering from a spirit of death.
Na hii roho ya mauti ni kwa sababu ya mizimu ya kwao ambao tangu kamezaliwa hawakutaka aishi,
And this spirit is from the idols of her side, because when she was born, they didn't want her to live.
na ile mizimu ikapata nguvu ikijumlishwa na dini alikotoka ya wazazi wake.
And those idols were strong because of the religion she comes from.
Lakini kwa sababu amemkimbilia Kristo,
But because she has run to Christ,
Mungu anafunua jambo hili ili kusiwepo na kifungo katika maisha yao ya ndoa yao.
God revealed this for there won't be any chain in the life of their marriages.
Jesus. Natamka miaka mitimilifu, natamka amani na furaha katika jina la Yesu Kristo.
I declare fulfillment years. I declare peace and joy in Jesus Christ's name.
Naomba ulinzi na neema ya Mungu ikawe pamoja na nyie.
I pray protection and the grace of God to be upon you.
Nawabariki katika jina la Yesu.
And I bless you in the name of Jesus.
Na ninyi mizimu na mauti hauna mamlaka tena juu ya binti huyu kutoka sasa, katika jina la Yesu Kristo.
And you idols and gods, you don't have power from this moment. In the name of Jesus, go back to hell.
Enda kuzimu, usimfuate tena.
Do not follow her again.
Wamebarikiwa na watakuwa na furaha na maendeleo yao, hakuna atakayeyazuia.
They are blessed, they'll be prospering. No one will block them or stop them.
Hallelujah.
Hallelujah.